Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Na swali kubwa ambalo sitaki hata kupoteza muda, ambalo nataka nimuulize Mrisho Mpoto. Mjomba, vijana wanasema, yani vijana wengi wa sasa hivi wanasema kwamba hiko ambacho mjomba anakiongea wao wanakitafsiri kama ni mtu ambaye kama umerogwa, sijui ni mtu ambaye yani tena wanaenda mbali zaidi, wanasema inawezekana ni mume bwege, yani mwanaume bwege peke yake ndo anaweza akawa
Ndio anaviashiria hivyo vya kuamuliwa na mpenzi wake.
kama mjomba Mrisho Mpoto.
Wewe mjomba una lipi la kuambia kwenye hilo?
Yaani mimi nichukie kuwa mume bwege kwa mke wangu? Sijaelewa swali lenu. Yaani mimi kuwa mume bwege kwa mke wangu nichukie, nianze tunajadili nini sasa hapo?
Kwa hiyo ubwege ni sifa, sio?
Kwa mke wangu? Hata siniwekee na anipe ninywe mwenyewe kama za kunywa zipo.
Wanavyosema eti limbwata sijui.
Hata siniwekee kwa kunitega.
Hawajui mahaba.
Akuonyeshe sasa hivi hapa.
Anigee ninywe mwenyewe tena aniambie kabisa. Wala sijifiche. Nawaambieni, mnajua hiki kitu nyinyi kwa sababu hataki kukizungumza wanaume. Mimi nawaambieni ukweli, na hapa mbele ya Mungu, mwezi wa Ramadhani nimefunga, naitwa Mrisho Isa Hussein.
Ndio.
Mtoto wa Kiislamu, mke wangu anaitwa Mariamu Ali.
Ali.
Mariamu alishangazi.
Hadharani shairi bahiri nasema kiwazi wazi kwamba hakuna mafanikio yoyote ya mwanamume ambayo hayaongozwa na mwanamume. Na wanaume wote wanaotaka kupambana wenyewe lazima wa struggle na wanaga safari.
Sana. Ndio.
Okay.
Hatutaki kuzungumza au hamtaki kuzungumza au watu hawataki kuzungumza. Lakini huyu Mrisho leo ambaye ameitwa kwenye kipindi kikubwa kama hiki, ameitwa kwenye raha za Uswahilini kama hizi
Ndio. Za Uswahilini.
Na
kubwa, unafikiri ni kuja kukaa kwenye hiki kiti kwenye raha za Uswahilini jambo rahisi?
hapana, hapana.
Sio rahisi.
Sio mchezo.
Mtu yoyote anaweza akaja akakaa akaanza kuongea hapa akapewa hizi dakika 20 akaongea, inawezekana?
Hapana. Hapana.
Haiwezekani, kwa sababu ni Mrisho, kwa sababu ni mjomba, kwa sababu ni Mpoto, na
Ndio.
Kabisa.
Mpoto ametengenezwa na mke wake Mariam binti Ali.
Asante.
Okay.
Hey, wanaume mnasikia, sikilizeni vizuri maneno ya mjomba.
Mimi nataka niwaambie wanaume warudi leo, mtu akitoka kazini leo warudi afanye kikao na mke wake, wazungumze. Inawezekana hajawahi kuongea na mkewe, anaamini anamjua mke wake, lakini mke wake anamjua mume wake zaidi kuliko yeye.
Ndio.
Ndio.
Mwangalie mwanamke anapoamka asubuhi mpaka jioni, angalia shughuli anazofanya mpaka jioni. Ni mwanamke pekee unaweza ukamwachia mwanamke ukamwachia mtoto na asiumbe. Watoto wangapi wamelelewa kwenye single mother?
Sana.
Wako wengi.
Wako ngapi?
Wako wengi.
Wengi mno.
Nikuachie mtoto wa miaka 2 utafika naye miaka 5 wewe?
Namtafutia bibi yake. Maana bibi yuko wapi?
Unampeleka wapi? Bibi yake ni nani?
Mashavu yatamshuka.
Umekwenda umejitahidi sana, utamtafutia mdada wa kazi.
Ndio.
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 Bado utamtafuta mwanamke wa kumlea mtoto wako.
Ndio.
Unaweza kukaa na mtoto wako mwaka mmoja?
Mziki huo mjomba.
Unaweza?
Hiyo shughuli nzito hiyo.
Mwanamke hana kazi, anapewa ujauzito, hana kazi, analea mimba miezi 9, anakwenda hospitalini, anasukuma, daktari anamwambia sukuma, maumivu, anaambiwa sukuma, maumivu dokta, sukuma utampoteza.
Push. Push.
Mama anasukuma, mtoto analia, anapigwa kibao, mtoto analia, mama anacheka, anasema wa kwangu.
Umenikumbusha mbali mjomba.
Baba anapigwa simu, anasema simtambui, twende kwenye DNA. Anaambia usijali, nitamlea. Mtoto akifika miaka 7 wanaenda hospitali ya jamii, namtaka mwanangu, namtaka mwanangu.
Okay.
Upewe nusu saa tu, huwezi kukaa naye.
Kitu ambacho umekizungumza juzi kilikuwa ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Uliposema kwamba mkeo ndio anashikilia
Kila kitu.
Muamuzi wa kila kitu.
kila kitu.
Unajua ukisema mke wangu peke yake haitoshi, mtaje na jina Mariam Ali.
Toba!
Mariam Ali mjomba.
Mali ya Mwali mkeo ndio mshika.
Mariam, sio Mariam Ali.
Mali ya Mwali.
Ali
Mjomba.
Lazima uivute kwenye zile
Mahabuba kidani cha huba aliyeshono kwa heba nyongo mkaliaini.
Asante, asante mjomba.
shangazi.
Ta sasa hivi ananisikiza, naomba nisikilize mke wangu. Naenda kuwapa wasifu wake. Nimemweleza.
Shangazi, shangazi.
Nimemwambia kwa mara ya kwanza, naenda kuambia umma kwamba kama hakuna mwanamke hakuna mafanikio kwenye safari ya mwanamume yoyote duniani. Hatutaki kusema.
Mjomba, mjomba umetuheshimisha.
Hatutaki kusema.
Sasa hivi kila aliolewa mwenye bebi
Oh, naye bwana huyu.
Mama taki bwana.
wake lazima mwanamume amsifie. Mjomba umewapa wanaume heshima.
Una matatizo gani wewe?
Tuambieni ukweli, sifa yake mtu apewe.
Wanaume sasa hivi wanaongea, wanatusifia.
Mama Tariki, tuambieni sifa yake mtu apewe.
Tupeni sifa.
Niangalie watu wote ambao hakuna mwanamke nyuma yao. Angalia safari zao za maisha.
Mjomba, mimi hiyo kauli yako nakubaliana nayo kwamba mwanamke ndio engineer. Mimi kwangu namuita mweka hazina. Mimi mke wangu namuita mweka hazina.
Ndio.
Yeye ndio anapanga hii inaenda hapa, hii inaenda pale.
Asante.
Yeye kama anakupa tulizo, hesabu zote kila kitu kinakaa vizuri. Lakini kauli ambayo labda imewachanganya watu ni ile kwamba yeye Ndio anaamua kila kitu kwako wewe.
Kila kitu kwenye.
Huyo ni mimi sasa. Huyo ni mimi, inawezekana wewe sio, lakini huyo ni mimi. Mimi siwezi kutoa mguu nyumbani kama sijaambiwa na mke wangu.
Eh?
Kama sijamueleza mke wangu unaenda wapi, kufanya nini, utazungumza. Kwani hizi salamu za mwaliko wenu mimi nimepata wapi? Mke wangu ananiambia unaitwa.
Ala!
Mimi niko busy nitajuaje?
Mjomba anaturocha bwana.
Bwana.
Sasa mimi niko busy nitajuaje?
Bwana.
Sasa mjomba, tunajiuliza.
Mimi nimewambia nilikuwa naelekea shamba. Nyinyi mnajua mimi ni mkulima, nilikuwa naelekea shamba.
Sasa watu wanajiuliza, mjomba wewe kitu gani ambacho unafanya mwenyewe kama kila kitu kasimama waifu?
Kama kila kitu simama shangazi. Shangazi ndio kila kitu anakifanya. Shangazi ndio kile wewe.
Kwani hapa anaongea yeye hapa?
Ngoja, ngoja kumbuka.
Kwani hapa akaja yeye kaongea?
Kwa hiyo sasa hizo ndio unaongea wewe.
Mimi ndio naongea mimi, lakini kwa maelekezo yake.
Hiyo speech unaizungumza hapa ni ya shangazi.
Maelekezo tumejadiliwa, kaniambia utasema hivi, utaambia.
Sikiliza, kumbuka. Kumbuka.
Anamwakilisha shangazi.
Mjomba. Ngoja, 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 ngoja. Mjomba yupo hapa. Hilo mjomba yupo.
Tuko naye mjomba leo.
Mimi mwenyewe mjomba bado sijaridhika. Kuna vitu bado kabisa vipo kifuani natakiwa mjomba anijibu.
Unavaa kiatu namba ngapi mjomba?
Sasa mimi sijawahi kuvaa kiatu, navaa kiatu na maso unanitukana. Unataka nikujibu hapa na unitoe kwenye kipindi sasa hizi? Unataka univunjie heshima hadharani?
Sema kuna
Kama unanitafuta umenichoka kwenye kuzungumza. Mimi nimekuja kuelezea habari za mke wangu.
No.
kwa hiyo
Unaambia mambo ya viatu. Nimekuvumilia tu hilo swali.
mjomba hujawahi kuvaa viatu.
Tumeongea, mwaliko wangu mimi unahusu nini? Mwaliko wangu mimi unahusu nini?
Bi Ali.
Tuje kuelezea kuhusiana na mke wangu. Mambo navaa kiatu namba leo. Wewe ununulie kiatu kama nani mimi wewe? Kama nani ununulie kiatu?
Inaweza
Nimekwambia mimi sina hela.
Fido anataka
ikatokea kampuni.
Mimi sina hela, mimi sina hela. Mke wangu hajanipa hela mimi.
Inaweza ikatokea kampuni mjomba.
zawadi hiyo mjomba.
Inaweza ikatokea kampuni nataka ikupe brand, ubalozi wa kuitangaza kampuni hiyo, kampuni
Viatu.
Kampuni gani inaokuja? Kampuni gani? Kampuni gani?
ya viatu.
Kampuni gani? Kuna kampuni imekupigia simu imekwambia uniambia mambo. Tusivunjiane heshima bwana.
Ikitokea hiyo mjomba.
Yani
Tuzungumze kilichotuleta. Wanaume hatutaki kusema ukweli kuhusiana na wake zetu. Eti oh, mme wangu, mimi mke wangu kuna dili nilikuwa naisikilizia inatiki kesho asubuhi.
Ndio.
Inahusiana nini dili?
kitu ambacho umekizungumza juzi kilikuwa ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Uliposema kwamba mkeo ndio anashikilia
Kila kitu.
Muamuzi wa
Kila kitu.
kila kitu.
Unajua ukisema mke wangu peke yake haitoshi, mtaje na jina Mariam Ali.
Toba!
Mariam Ali mjomba.
Mali ya Mwali mkeo ndio mshika.
Mariam sio Mariam Ali.
Mali ya Mwali.
Ali
Mjomba.
Lazima uivute kwenye zile
Mahabuba kidani cha huba aliyeshono kwa heba.
Asante, asante
Nyongo mkaliaini.
shangazi.
mjomba.
Na sasa hivi ananisikiza, naomba nisikilize mke wangu. Naenda kuwapa wasifu wake. Nimemweleza.
Shangazi, shangazi.
Nimemwambia kwa mara ya kwanza, naenda kuambia umma kwamba kama hakuna mwanamke hakuna mafanikio kwenye safari ya mwanamume yoyote duniani. Hatutaki kusema.
Mjomba, mjomba umetuheshimisha.
Hatutaki kusema.
Sasa hivi kila aliolewa mwenye bebi
Oh, naye bwana huyu.
Mama taki bwana.
wake lazima mwanamume amsifie. Mjomba, umewapa wanaume heshima.
Una matatizo gani wewe?
Tuambieni ukweli, sifa yake mtu apewe.
Wanaume sasa hivi wanaongea, wanakusifia.
Mama Tariki, tuambieni sifa yake mtu apewe.
Tupeni sifa.
Niangalie watu wote ambao hakuna mwanamke nyuma yao. Angalia safari zao za maisha.
Mjomba, mimi hiyo kauli yako nakubaliana nayo kwamba mwanamke ndio engineer. Mimi kwangu namuita mweka hazina. Mimi mke wangu namuita mweka hazina.
Ndio.
Yeye ndio anapanga hii inaenda hapa, hii inaenda pale.
Asante.
Yeye kama anakupa tulizo, hesabu zote kila kitu kinakaa vizuri. Lakini kauli ambayo labda imewachanganya watu ni ile kwamba yeye ndio anaamua kila kitu kwako wewe.
Kila kitu kwenye.
Huyo ni mimi sasa. Huyo ni mimi, inawezekana wewe sio, lakini huyo ni mimi. Mimi siwezi kutoa mguu nyumbani kama sijaambiwa na mke wangu.
Eh?
Kama sijamueleza mke wangu unaenda wapi, kufanya nini, utazungumza. Kwani hizi salamu za mwaliko wenu mimi nimepata wapi? Mke wangu ananiambia unaitwa.
Ala!
Mimi niko busy nitajuaje?
Mjomba anaturocha bwana.
Bwana.
Sasa mimi niko busy nitajuaje?
Sasa mjomba, tunajiuliza.
Bwana.
Mimi nimewambia nilikuwa naelekea shamba. Nyinyi mnajua mimi ni mkulima, nilikuwa naelekea shamba.
Sasa watu wanajiuliza, mjomba wewe kitu gani ambacho unafanya mwenyewe kama kila kitu kasimama waifu?
Kama kila kitu simama shangazi. Shangazi ndio kila kitu anakifanya. Shangazi ndio kile wewe.
Kwani hapa anaongea yeye hapa?
Ngoja, ngoja kumbuka.
Kwani hapa akaja yeye kaongea?
Kwa hiyo sasa hizo ndio unaongea wewe.
Mimi ndio naongea mimi, lakini kwa maelekezo yake.
Hiyo speech unaizungumza hapa ni ya shangazi.
Maelekezo tumejadiliwa, kaniambia utasema hivi, utaambia.
Sikiliza, kumbuka. Kumbuka.
Anamwakilisha shangazi.
Mjomba. Ngoja, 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 ngoja. Mjomba yupo hapa. Hilo mjomba yupo.
Tuko naye mjomba leo.
Mimi mwenyewe mjomba bado sijaridhika. Kuna vitu bado kabisa vipo kifuani natakiwa mjomba anijibu.
Mwezi wa Ramadhani tumefunga, lakini nataka niwaambie ukweli. Ukiona ndoa nyingi zinavunjika, ukiona vijana wengi hawakai kwenye ndoa, ukiona vijana wengi hawaolewi na kuoa, lazima tujue shida iko wapi.
Ndio.
Wakati mimi nazungumza juzi niliwaambia muda ambao nimekaa kwenye ndoa yangu na mke wangu Al-Azizi Mahabuba, yani Chahuba Mariam Ali,
Ah, mashallah, mashallah.
Huyo shangazi yetu kwa alipo.
mimi nikimzungumziaga yule mwanamke mpaka vinyoleo vinasema kwa sababu matai angalia.
Naviona.
Mjomba. Mjomba.
Nimeviona mjomba.
Mjomba. Mjomba unaturocha hapo, unaturocha.
Kweli mjomba ni mama.
Mjomba yuko dipu, unajua. Mjomba yuko dipu.
Mjomba kapenda.
Mjomba, watu hawana muda.
Ndio.
Ni wakati nakuja njiani nilikuwa nasikia mnapiga mziki mmoja sijui mwanamme mashine. Sio kweli. Muda. Muda, kwa sababu tunasikilizwa, tuna vijana wengi, tungekuwa tunazungumza peke yetu ningewaambieni. Muda. Watu hawatengi muda. Mwanamke anataka muda wako. Mwanamke anakuhitaji wewe, hahitaji fedha zako. Mwanamke anakuhitaji wewe, hahitaji gym yako.
Asante baba.
Mwanamke anakuhitaji wewe, hahitaji wallet yako. Muda watu hawana. Lazima utenge muda. Ndio maana kuna wiki 7 katika wiki, kuna siku 7 katika wiki, kuna siku 30 katika mwezi,
Katika wiki.
Mwezi ya
kuna siku 365 na robo katika mwaka.
Katika mwaka.
Sio zile siku kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu unaambiwa katika hizi siku umetenga siku ngapi, umetenga masaa mangapi kwa ajili ya mwenzi wako, kwa ajili ya mke wako. Kumbuka sasa hivi vitanda havipelekwi kwa fundi.
Kukazwa nati.
vitanda vizima.
Mafundi seremala walikuwa wanatengeneza chaga. Nyinyi mashahidi, chaga zinatengenezwa.
Ndio. Ndio.
Mlikuwa mnafikiri chaga zinatengenezwa kwa sababu gani?
Mjomba safi, piga humo humo mjomba.
Umeona?
Umegeuka.
Baeleze vijana.
No, mjomba anachokisema hicho ni sahihi.
Hicho alichokisema iko sahihi.
Mimi niko kwenye upande wake kabisa na
Mafundi zamani 85% walikuwa wanatengeneza vitanda.
Riziki zilikuwa zinapatikana.
Ndio. Nakuelewa.
Unakumbuka? Lakini siku hizi vitanda hakuna.
Nakumbuka sana.
ukiwauliza kuna vitanda vya chuma. No, chaga hata zisivunjike.
Hakuna. Kwa sababu lazima utenge muda. Uko busy na simu. Uko busy kwenye ma application. Umerudi nyumbani. Umefika nyumbani, umevua viatu, uko busy na simu, sijui rafiki yangu. Hata ule muda mdogo bado tena uko busy na simu. Zima simu.
Bi Mariam yeye ndo anasimamia mengi. Ilishatokea akaleta wazo au kitu cha kuwewe ambacho kusema umesema ukizungumza yeye yuko nyuma mipango ya vitu vingi sasa unaviongea. Alishakuletea kitu kaambia hichi mama nani Bi Mariam hichi hapana.
No.
Hichi mimi siendi nacho hichi.
Nashauri, naweza kushauri lakini siwezi kupinga. Nashauri.
Asante mjomba.
Kwamba tufanye hivi lakini ukatai.
Tufanye hivi. Naambia tukifanya hivi, baada ya kufanya hivi tukifanya hivi unaonaje mke wangu?
Bi Mariam. Bi Mariam mtu wapi?
Bi Mariam ni mtu wapi?
Anaambia yeye kidogo inafanya kazi.
Mtu wapi Bi Mariam?
Bi Mariam mtu wapi?
Wa pwani.
Ndio maana.
Kaya kanyaga mjomba.
Tayari mjomba kuisha habari yake.
Mjomba, naomba tuwape nafasi. Wewe hebu msifie mke wako live na wewe msifie mke wako live. Taja ni majina hapa ya wake zenu kama alivyotaja mjomba.
Yeah? Ngoja nikwambie kitu. Mimi nitarudi na bahati nzuri shehe kaliweka vizuri.
Mchezo, thubutu.
Sasa kumbuka atamsifia yupi?
Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaliweka vizuri. Kikubwa zaidi ambacho mimi nitakisema zaidi.
Thubutu.
Mimi na kauli yangu ni hii hapa ya kibabe. Mke wangu unanisikiliza. Nitakushirikisha, tutashirikishana, tutaunda familia.
Umtaje jina.
Msifie,
Swali
Mke wangu
tusikie,
sio hilo.
Shufaa
msifie.
Hayo mambo utaongea kwenye kipindi kama mtangazaji.
binti Azizi.
Msifie mke wako tusikie.
Nasema mke wangu la Azizi nyongo mkalia hini, bandama mkalia firigisi wangu wa ubani wa kufa na kuzikana.
Nani?
Atataja yupi?
Shufaa binti Azizi. Sawa.
Tumefanikiwa. Tumefanikiwa.
Tumefanikiwa.
Leo tumemjua Shufaa binti Habib. Leo tumeshinda.
Tumeshinda. Fido, mke wako Fido. Mke wako tusikie.
Fido mke wako.
Tusikie mke wako.
Mimi nachoweza kusema kwamba mke wangu tunashirikiana kwenye mengi sana.
Sifa za mkeo.
Tunataka umsifie mke wako.
Yeye ndo anasimamia. Mimi ni mweka hazina wangu, ndo kila kitu. Maamuzi mengi yanatokea pale. Sifanye jambo bila kumshirikisha mama, hii tunaendaje?
Mtaje na jina.
Taja jina.
Saha Zudson Luke. Yeye ndo anasimamia michakato yote.
Tumeshinda mjomba, mjomba
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu
Wewe unafanya fasiala vita.
tumeshinda mjomba.
Umemtamka mke wako mara ngapi toka umeajiriwa hapa ndani?
Haya kijana na wewe, kijana.
Mimi ni mjumbe tu kwa sasa. Niko mbioni kutaka kuchukua mtu.
At any time.
Mtaje.
Lakini ndo niko mbioni.
Mtaje.
Mtaje.
Ni mjumbe tu kwa sasa.
Sio mbaya
Sawa, nani mtaje?
Kwa sasa ni mjumbe.
Ndio tunakuelekeza kwenye maadili sasa.
Taje jina.
Maadili gani wakati nyie tayari mshalalisha? Mimi mjumbe.
Wewe mtaje, si unaishi naye?
Familia sinamjua.
Familia inamjua.
Kwani anaishi naye?
Siishi na mtu,
Kwani anaishi naye?
Anaishi naye.
siishi na mtu mjomba.
Familia inajua.
Sisi tunashukuru sana.
Mpe cheo chake, mtu anakukorofishia jamani Ramadhani yote hii.
Hebu mtaje mchumba wako mtarajiwa.
Mtaje. Unashindwa kweli kumtaja kweli? Unapewa airtime.
Mchumba wako mtarajiwa.
Jamani.
Watanzania milioni zote wanakusikiliza, unashindwa kutaja jina lake.
Wanakusikiliza. Naye ajisikie.
Tuambie tu jina lake. Haya. Anaishi kwao.
Na Naye ajione mtu.
Sawa. Anaishi kwao.
Taja jina.
Anaishi kwao. Anaishi kwao.
Taja jina.
Taja jina.
Mtaja jina.
Anaishi kwao.
Naye hata angalau ajione mtu basi.
Anaishi kwao, haukai naye, mtaje jina.
Taja jina.
Nisikilize mjomba.
Hakuna, mtaje jina.
Sisi tunaondoka, tunamsusia kipindi. Basi mwenyewe. Tunakuachia bwana.
Tunakuachia.
Hatutaki bwana.
Hatutaki.
Jina, jina.
Jina linakushinda.
Jina linakushinda.
Jina linakushinda.
Tumeachia kipindi.
Kipindi cha kwako.
Jina.
Wakushindwa na jina tu.
Jina linakushinda jina.
Baki.
Mjomba, tuondoke. Tuondoke, tumekuachia kipindi.
Wewe namna gani bwana?
I
Tumekuachia kipindi.
Jamani, jamani, hizi ni raha za Uswahilini.
Jina linakushinda.
Hata nikisusiwa kipindi mimi nitaendelea kufanya kazi. Siwezi kuacha ugali wangu.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.